Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni siku moja tu mara baada ya kutrend kwa bango ambalo linamuonyesha Harmonize akiwa na Kajala Masanja ama Kajala Frida ambaye alikuwa ni mpenzi wake siku kadhaa zilizopita nyuma. Tunasema ni watu ambao walikuwa wakipendana lakini walishindwana. Sababu za kushindwana kila mmoja anafahamu, lakini haimaanishi kwamba inaondoa uhalisia kuwa watu walidate. Sasa imekuwa ni sintofahamu kubwa sana mara baada ya kuonekana kwa bango hilo, huku kila mmoja akizungumza la kwake na pande zote mbili wakiwa wamenyamaza kimya. Sasa Harmonize ni kama amesikia kilio cha mashabiki zake na kuamua kuwajibia rasmi. Kaamua kutamka moja kwa moja ni namna gani ambavyo ana feel, namna gani anavyohisi, lakini pia ana mpango gani kwa sasa. Kulikuwa na kilio kikubwa sana cha mashabiki zake, wafuasi wake wengi sana mara baada ya bango hilo kuenea likimuonyesha yeye na Kajala wakimlilia Harmonize, usimwache mpenzi wako, wakimaanisha Brianna na staff kama hizo, huku wengine wakisema aliyeweka bango ana lengo moja tu la kukuharibia ama kukuachanisha na Brianna na staff kama hizo. Sasa Harmonize kaona awasikilize ama asikilize kilio cha mashabiki zake. Unajua iko wazi, mara nyingi anasema hawezi kuwa yeye bila wale wanaompa support. Sasa kaamua kuchagua ni nani aliye misi ama aliyemchagua katika maisha yake, lakini bado ujumbe wake umekuwa na umegubikwa na maswali, lakini pia umekuwa ni moja kati ya ujumbe ambao umejificha sana. Harmonize ukipita katika Insta story yake ameshare kitu ambacho wengi sasa wameamua kufikiria mara mbili mbili kwamba wamebaki mguu pande. Sasa je, utakuwa ujumbe unamhusu Brianna au ni wa Kajala? Ni ujumbe of course mzito kabisa ambao Harmonize ameamua kushare na marafiki zake na wafuasi wake, lakini na watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimfuatilia. Nagundua ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa na watu wengi sana, si kwa Tanzania peke yake bali kwa dunia kwa ujumla. Yes, Harmonize ni moja kati ya watu ambao kiuhalisia ni miongoni mwa watu ambao wana fan base kubwa sana. Sasa katika ujumbe aliouandika leo amesema you can see me, akacheka kwamba you can see me laughing and dancing, trust me I'm not happy 100%. Everyone knows in the gang I miss you. Ujumbe huu una maana kwamba unaweza ukaniona mimi nacheka au nacheza na anacheza pia, lakini niamini mimi sina furaha 100%. Kila mmoja anafahamu katika kundi letu ama katika familia yangu ya Konde Gang, nimekukumbuka ama nimekukosa. Sasa huu ujumbe bwana umezua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii kwamba Harmonize hapa je, anamaanisha nini? Amemwandikia nani? Ni kwa nini ameamua kutujuza ujumbe kama huu? Sasa hapa ndipo napokuja tafsiri kwamba je, amemisi Kajala kama bango ambalo limejieleza, na kama itakuwa ni ujumbe unaomhusu Kajala, basi moja kwa moja itakuwa ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba lile bango ni kweli kama watu wanavyosema kwamba liliwekwa na Harmonize. Alituma watu wafanye kitu kama hicho kuonyesha ni kwa namna gani anakumbuka ama anamisi ile company ya Frida ya Kajala. Lakini pia wengine waliokuwa wanasema ni moja kati ya mashabiki ambao wanapenda walikuwa wanapenda ama walivutiwa na kapo ya Kajala pamoja na Harmonize. Swali linalorudi kwao ni kwamba je, nani ambaye anaweza akaingia gharama kubwa zaidi ya kutengeneza bango kama lile? Lakini mbali tuna kutengeneza bango kubwa kama hilo, kulipia kukaa pale, maana unajua kukaa kwenye hizi tower bwana huwa ina mabango yanalipiwa. Je, ni nani mwenye nguvu ya kulipia mabango hayo yote kisa tu anapenda ama ana appreciate couple ya bwana Harmonize na Kajala? So maswali yamekuwa ni mengi sana ambayo Harmonize ameamua kuyajibu indirect. Tunafahamu kwamba hivi karibuni Brianna aliondoka nchini na kuelekea Marekani ambako ndiko nyumbani kwao. Sasa huu ujumbe pia unaweza ukawa unamuhusisha Brianna kwamba Huenda tangu ameondoka Mwamba hana furaha, amemkumbuka na amemiss kinoma noma. Lakini pia huenda ikaja kutoa tafsiri ya lile bango ambalo limebandikwa kwa sasa kwamba huenda Mwamba of course amemkumbuka Kajala na anatamani kuwa nawe. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta faraja kwa wale waliokuwa wanapenda couple ya bwana Harmonize na Kajala, inakuwa ni ishu ya busara sana pindi watu wakiwa wanarudiana, na wengi tunafahamu kwamba kuna moja kati ya ujumbe mzito sana alioandika Mwijaku ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza ukazua jambo, kwa sababu amesema usiku wa ndoto yake kuna ndoto nzito sana aliyoiota ikimhusisha Kajala pamoja na Harmonize, na ikiwezekana Kajala amuombe radhi, amtake radhi yeye Mwijaku, lakini pia Kajala amtafute Makonde popote pale alipo, kwa sababu hiyo ndoto aliyoiota bwana ni kubwa sana. Sasa hii pia imekuja kuongeza chachu katika hii story ambayo imekuwa ikiendelea, huku wakimuhusisha watu wengi sana kwamba oh, ni kiki na stuff kama hizo, watu wamzungumzie Harmonize saizi hana jambo lolote mjini, inatakiwa atengeneze kiki ili arejee mjini. Sasa sijui kama hii ndo njia rahisi kwa yeye kurejea mjini au anapoteza zaidi. Lakini so far bado kwenye Insta story yake hakuishia kupost jambo hilo tu, bado aliendelea kushare baadhi ya kazi na ilionekana kusharewa sana leo ni kazi ya Angela, video ya Shulala ambayo tayari imeshatoka, lakini pia ameshare na marafiki zake, mashabiki zake juu ya mafanikio ya Bakhresa ambayo kiuhalisia katika mtandao wake wa YouTube imefikisha viewers kibao, lakini pia na mafanikio yake mapya kabisa ya total streams ambazo amezipiga Boomplay. Utagundua ni mafanikio makubwa kabisa kwa msanii wa mzawa tuseme kwa Tanzania, na pale ndipo tunapokuja kuungana na usemi wa producer wa zamani mkongwe kabisa bwana Master J, ambaye anakwambia kabisa ukizungumzia Giants kwa Tanzania huwezi ukashindwa kutaja makundi haya matatu ambayo mara nyingi yanazungumziwa. Ukimtaja Harmonize, Diamond Platnumz na Alikiba, ni makundi ambayo wakiamua kurelease kazi zao basi wanatenga budget za promotion, japo Harmonize na Diamond Platnumz imeonekana ni watu ambao wanatenga fungu kubwa zaidi kwenye upande wa marketing. Sasa ni nini kinachoendelea juu ya Harmonize? Je, kamisi Brianna au kamisi Kajala? Lakini kwa nini amisi Kajala kwa sasa? Ili swali wengi wanajiuliza. Trust me, miongoni mwa watu ambao kapo yao ilikuwa na moments nyingi japo idumu kwa muda mfupi, lakini walifanya mambo mengi pamoja, ni Kajala na Harmonize. Unajua walipigwa vita sana, lakini wao walisonga mbele na kuamini katika kile ambacho waliamua kukiendea. Unasema kuna usemi ambao wanasema watu kwamba haijalishi unapigwa vita kwa namna gani, lakini kama unaamini mnaloliendea lina usahihi ndani yake, basi haina haja ya ninyi kuogopa kile kinachoendelea ama kile mnachopigwa vita, ni kusonga mbele na kuendelea na issue zenu. Hiki kitu ndicho ambacho Harmonize na Kajala walikifanya. Hawakuogopa zile beats, zile kelele zilizokuwa zikisemwa juu yao. Wao waliangalia wamepanga nini, wameplani nini na wakastick kwenye plani zao. So ni kitu ambacho huenda watu wengi sana wana miss na Harmonize yeye mwenyewe ana miss. Tunakumbuka walichomoka wakaenda Kenya, wakalabata na walienda na Zuu, ilileta mgogoro kidogo kwa Mama Zuu na stuff kama hizo, lakini pia wakaenda Serengeti kule Arusha pamoja na Ngorongoro kwenye birthday ya Kajala, lakini pia ya Harmonize walisherekea maeneo hayo. So ni moments ambazo watu wanasema ni vema kuwa na moments nyingi sana na mwenza wako ili iwe sehemu ya kusameheana pale mnapokoseana, lakini pia itumike kama alama ya kukumbushana kukumbukana pale mnaposahauliana. So huenda hizo moments zinaweza zikamsaidia zaidi Harmonize kumrudisha Kajala, lakini swali ni je, Kajala sasa ana maisha gani? By the way, ni siku chache tu yeye mwenyewe alithibitisha kwamba bado yupo single. Kwa nini yupo single? Kwa sababu anasema anapenda sana na mapenzi yake huwa hayathaminiwi. So hii kitu ni kitu ambacho kinamuumiza yeye mwenyewe, anaona bora asalie akiwa single, aendeleze maisha yake mwenyewe. Ni nani kamisi Harmonize? Dondosha comment yako hapo, inaweza ikawa na maana kubwa zaidi. Lakini pia jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia na kushare na ndugu jamaa na rafiki.
Popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kulike, kucomment na kushare pia content zetu. Chao.